Timu kufunga. Juzi tulimzungumzia kuhusiana na utofauti wake na Pacome Zouzoua. Unaona vitu ambavyo anavifanya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua huwa anafanya vitu vingi sana akiwa nyuma ya lango la nani? La mpinzani. Lakini ukiangalia Anicet Oura, vitu vingi ambavyo anavifanya aidha ni ndani ya boksi ama nje zaidi, kwenye boksi pale nani, nje ya 18, vitu ambavyo asilimia kubwa vinaweza vikaipa timu faida, aidha akifanyiwa madhambi ama yeye mwenyewe akifanikiwa zile feinti zake na kuweza kufanya una.
Watu ambao sasa walikuwa hawako katika ubora kwenye uwanja kwa upande wa Simba.
Elie Mpanzu tunamweka pembeni, tushamzungumzia.
Sawa.
Sehemu nyingine ambayo haikuwa sawa na bora zaidi ni sema tu hawajatesti ni eneo la center back la Ismail Toure. Ni kati ya mchezaji ambaye yuko kwanza slow, lakini pia hajiamini. Unajua kuwa na confidence kama center back. Kuna vitu.
Na hii ni Like Media, kama ambavyo mnafahamu, wakati wote tunapata nafasi na wakati mzuri sana wa kupiga stori za kimichezo, kama ambavyo unafahamu katika dimba la Mkapa ambapo Simba wana msemo wao wa kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Leo kulikuwa na mchezo ambao Simba alikuwa anakaribisha Stade Malien kutoka pale nchini Mali, na Simba ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Na sasa hapa niko na chambuzi la system kwa maana ya Godfrey Mlanjize, niweze kuzungumza naye kuhusiana na kile kitu ambacho ameweza kukiona katika mchezo ule. Godfrey Mlanjize, mambo nakuaje?
Fresh.
Uko vizuri?
Kabisa kabisa.
Hebu tumeshuhudia mchezo dhidi ya Simba na Stade Malien. Tumeona goli la Anicet Oura likisaidia Simba kupata pointi 5 angalau zile ambazo zinaanza kuonyesha angalau Simba sasa sio kama pointi 2 ambazo zinazungumzwa. Hebu tuzungumzie mchezo mzima ulikuwaje, mchezaji wako ambaye aling'ara katika ule mchezo, makosa yalikuwa sehemu gani? Pia tuchungule katika maeneo hayo, pengine Simba pia walistahili kuwa na magoli mengi katika ule mchezo.
Yeah, gemu ilikuwa nzuri. Gemu ilikuwa nzuri zaidi kutokana na namna ambavyo kocha Steven Barker ame-approach hii game. Ukiangalia kwenye makaratasi alianza na mfumo wa 4-1-4-1. Maanake alikuwa anataka kudhibiti eneo la kiulinzi, lakini pia alikuwa anataka kudhibiti eneo la ushambuliaji. Ni kitu ambacho unaona kimetokea ndani ya dakika 45 za kwanza. Dakika 45 za kwanza unaona Simba imejitahidi kuingia kwenye lango la Stade de Malien mara kadha wa kadha na kutengeneza nafasi nyingi tu zaidi ya nafasi 4 kwenye kipindi cha kwanza. Mwisho wa siku akafanikiwa kupata goli moja la Anicet Oura. Kikubwa ambacho binafsi nimekiona ni ile tunasema consistency ambayo Anicet Oura anaonyesha hasa pia kwenye mashindano ya kimataifa. Unajua Anicet Oura kwenye mashindano ya kimataifa sasa hivi ana mechi ngapi? 3. Na katika mechi hizo 3 ana magoli mangapi? Mawili. Sawa na klabu ya Yanga ambayo imecheza mechi 5 ina magoli mangapi? Mawili ya kufunga.
Unasema?
Anicet Oura kwenye mechi 3 ambazo amecheza, ya kwanza amecheza dhidi ya Esperance de Tunis ugenini, ya pili akacheza dhidi ya Esperance de Tunis nyumbani, ya tatu amecheza, Yes, amecheza dhidi ya Stade de Malien ugenini.
Dhidi ya Stade Malien.
Amecheza mechi 3 tu, amini binafsi. Ya kwanza nyumbani, ugenini na hii nyumbani tena, si ndio? Katika hizo mechi zote Anicet Oura ana magoli mangapi? Mawili, ambayo hayo magoli mawili ndio timu nzima ya Young Africans imeshinda kwenye michezo mingapi? Mitano.
Kwa hiyo ni kama amebeba magoli yote ya Yanga nayo yeye Anicet Oura.
Yes, anayo yeye Anicet Oura. Lakini kikubwa ukiachana na magoli ambayo amefanyaje, ameyafunga hayo mawili, lakini ukiangalia wachezaji ambao wameongoza kwenye shot on target kwenye mashindano haya, hata kwenye hizi mechi 3 za mwishoni, nenda kaangalia utamkuta Anicet Oura na anaongoza pale. Namna ambavyo tunasema ule uthubutu wa kuweza kuona lango na kushuti, kutengeneza mazingira mazuri pengine ya kuisaidia timu. Unaona ile moja ilipigwa ikaenda kugonga nanili Ikaenda kugonga mtambaa wa chini, si ndio?
Mtambaa wa chini.
Nguzo. Binafsi unaona kabisa ni
Hivi ule ni mtambaa mlalo wa chini.
Tuseme ni mtambaa wa chini, si ndio?
Mtambaa kutambaa hivi, mlalo ni mlalo hivi, ilicho nguzo iliyosimama.
Sasa
Mtambaa wa panya, mlalo wa panya.
Basi tuseme imegonga nguzo lakini ya chini.
Ya chini.
Ukiangalia performance yake binafsi, mimi inazidi kuni impress, inanivutia zaidi kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa vitu vingi kwa wakati mmoja. Ukiangalia leo namna ambavyo amecheza, amecheza katika sehemu tatu. Amecheza upande wa kushoto, amecheza katikati. Kuna kipindi yeye alikuwa anacheza kwenye namba 10, then Chama alikuwa anatokea pembeni upande wa nini wa kushoto, lakini kuna muda alirudi akaja kucheza upande wa nini wa kulia, wakabadilishana na Elie Mpanzu. Unaona kabisa Anicet Oura ana kitu mguuni kwake, lakini hicho kitu bado kinakuonyesha kwamba pengine rhythm ikiendelea rhythm ya uchezaji wa Simba wakiendelea kuwa na pattern nzuri. Imagine hizi tu ni mechi chache ambazo wamecheza, lakini unaona kabisa ni mchezaji ambaye tunaita ni team type player ambaye anaweza akachezesha team, anaweza akacheza na wenzake, lakini ni mchezaji ambaye muda mwingi anaangalia mbele na kuona ni namna gani ambavyo anaweza akaisaidia timu kufunga. Juzi tulimzungumzia kuhusiana na utofauti wake na Pacome Zouzoua. Unaona vitu ambavyo anavifanya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua huwa anafanya vitu vingi sana akiwa nyuma ya lango la nani? La mpinzani. Lakini ukiangalia Anicet Oura, vitu vingi ambavyo anavifanya either ni ndani ya boksi ama nje zaidi, kwenye boksi pale nani nje ya 18, vitu ambavyo asilimia kubwa vinaweza vikaipa timu faida, either akifanyiwa madhambi ama yeye mwenyewe akifanikiwa zile feinti zake na kuweza kufanya. Unaona ile ndani ya 18 zile feinti ambazo amezipiga ndo ile imeenda kugonga nguzo. Unaona kabisa ni mchezaji binafsi akiendelea hivi, zile nyimbo ambazo zinapigwa, vigelegele ambavyo vinapigwa upande wa pili, nadhani kuna muda vinaanza kufanyaje,
Vitahamia upande sasa wa mnyama.
Yes, vitahamia upande wa mnyama.
Sawa, hebu tuangalie kuhusiana na wachezaji hao. Tumeangalia wale ambao wamefanya vizuri. Tuangalie kwa upande wa makosa ya Simba. Pengine Simba wangeibuka na magoli zaidi hata ya matatu, manne, matano kwenye ule mchezo. Makosa yao yalikuwaje? Lakini kabla hatujazungumzia makosa ya Simba, kipindi cha kwanza ni kama kilikuwa kinawatisha Simba, pressing ambao waliifanya kwa maana ya Stade Malien. Kuna wakati Diruka alitaka kufanya makosa ya back pass ambayo moja kwa moja itaka kuingia ndani ya lango. Bila shaka unaikumbuka uzembe ambao ulitumika wa kuto kuangalia golikipa yuko wapi na kurudisha mpira kama lile ambalo lilitaka kutokea la Ladack Chasambi bila shaka. Lakini hebu twende tukacheki sasa kuhusiana na wachezaji ambao walipata nafasi au wakazitumia vizuri. Kwa upande wako Simba ilikuwa nafasi ngapi ambazo unatamani zingekuwa magoli?
Kwanza ile press haikuwa ni gegen press, yani haikuwa press ya nguvu ya Lucien Delorme. Ilikuwa ni soft kabisa press, kwa sababu ukiangalia distance ya mchezaji wa Stade Malien na distance ya Lucien Delorme walikuwa mbali sana, si ndio? Kiasi ambacho Lucien Delorme yeye ule mpira badala ya kupiga mbele ya golikipa, yeye akaupiga nyuma ya nani? Ya golikipa. Ndio kitu ambacho mimi binafsi nilikiona ni kitu ambacho Lucien Delorme alifanya, tunasema ni makosa ya kuanticipate pasi kwa mchezaji kwenye
au makadirio ya mguu hayakuwa sawa sawa.
Si makadirio ya mguu hayakuwa sawa sawa.
Sawa, twende basi tuangalie wachezaji ambao walipata nafasi hawakuzitumia. Kuna tuliona kwa upande wa Selemani Mwalimu alipata nafasi, hakutumia nafasi ambayo ilikuwa ni rebound ya mara baada ya Oura kupiga shuti likagonga mwamba na ukarudi sasa rebound ambayo alishindwa kuitumia. Unafikiri tuanzie na ile pale alafu tuangalie ya Chama, kile ambacho tukiona kwa Chama. Tuanze kwanza kwa Selemani Mwalimu.
Yaani ya Selemani Mwalimu unaweza ukamtetea kwa kiasi, kwa sababu ile ilikuwa ni ghafla, ni mpira umepigwa rebound umemkuta, kwa hiyo ilikuwa ni namna tu ya yeye ku press kidogo, ila yeye akajaribu ku press kwa nguvu, mwisho wa siku ikatoka. Hiyo muda mwingi huwa tunaita ni half chance. Half chance inategemeana na Ule uwezo binafsi wa mchezaji, namna ya kuweza kuzitumia half chance kuwa full chance na kuweza kuisaidia timu iweze kupata nini, iweze kupata goli. Full chance ambayo imepatikana ni ile ya Clatous Chota Chama ambayo imetokana na pressing ya Selemani Mwalimu kwenda kumpress golikipa, akafanikiwa kuiba ule mpira, akampiga chenga center back, akampa Clatous Chota Chama. Namna Clatous Chota Chama ameupiga ule mpira hakuwa yuko disturbed, yani hakuwa anabugudhiwa na beki ama mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza akaweza kudisturb ule mpira ama kumdisturb yeye mwenyewe kuupiga.
Hakuna mtu ambaye
Na ndio maana hata alivyoupiga aliupiga akiwa free. Wazo lake mimi sijui ilikuwa ni nini. Mwisho wa siku ule mpira ulikuwa ni mpira mwepesi sana kwa golikipa, na golikipa akafanyaje? Akaudaka. Zile chance kama zile kwa Clatous Chota Chama, level ambayo yuko nayo, mimi binafsi utamlaumu kwa sababu sio Clatous Chota Chama yule ambaye tunamfahamu kwenye kupata nafasi kama, yani kuna nafasi ambazo anazipata ngumu Clatous Chota Chama kutokana na composure yake ya mpira kwenye eneo lile lile anafunga magoli, lakini lile goli halikuwa yeye kufanya, yani ile nafasi haikuwa yeye kufanya vitu vyovyote zaidi ya kuweza kutulia na kushuti kwa nguvu na kuweza kuisaidia Simba kupata goli.
unaweza ukasema uwezo wake uliishia hapo, ile nafasi. Sasa kwa uchache tu tuzungumze kuhusiana na kukosekana kwa Libasse Gueye katika ule mchezo. Watu wanajiuliza nini ambacho kinatokea kwa uchache, lakini pia angekuwepo nini ambacho kingetokea katika ule mchezo? Pengine kuna jambo kubwa ambalo tungelishuhudia kwenye ule mchezo, au nafikiri ni hayo hayo ya kina Mpanzu, kumwona Mpanzu kwenye nafasi ya Libasse ni sawa, au pengine kuna kitu cha ziada kingefanyika?
Libasse Gueye amekosekana kwa kadi nyekundu, alipewa kadi nyekundu kule Angola. Tukumbuke ya kucheza, unajua mechi ya Angola, lakini baada ya mechi kuisha kulitokea vurugu kwenye katikati ya kiwanja ambapo yeye mwenyewe pia aliingia ndani.
Hivi aliingia kama substitution?
Hakuingia, nirudie tena, hakucheza Libasse Gueye kwenye mchezo wa nini wa Atletico de Luanda.
Hakuingia Atletico de Luanda,
Ila baada ya mechi kuisha zilitokea vurugu ambazo yeye kama mchezaji alikuwepo kwenye benchi akaingia ndani, kuna kitu ambacho hakikuwa sawa kati ya yeye na refa, ndio maana refa akampa nini, akampa kadi nyekundu.
kadi nyekundu.
Lakini kukosekana kwa Libasse Gueye, nilitegemea Elie Mpanzu kuanza, na hivyo hivyo ndivyo ambavyo ilifanyaje imetokea. Lakini pia nilitegemea nafasi ile ambayo Libasse Gueye amekosekana, Elie Mpanzu kuja kucement, kurudisha imani ya mashabiki ambao binafsi kadri mechi ambavyo zinazidi kucheza mashabiki wa Simba wanakosa imani na Elie Mpanzu.
Mpanzu.
Kwa nini? Kwa sababu ya performance yake binafsi. Kadri muda unavyozidi kwenda, sio inapanda, ila inafanyaje? Inashuka. Lakini pia imeanza kumwathiri mpaka confidence ya kwake yeye mwenyewe binafsi. Ni kitu ambacho kimetokea leo. Unaona kuna vitu vingi sana ambavyo Elie Mpanzu anatamani kuvifanya.
Vingi.
Kuna vitu vingi sana ambavyo Elie Mpanzu anatamani kuvifanya ambavyo si vya msingi kwa kuisaidia timu ya Simba. Manake tunakutegemea wewe mchezaji wa kigeni, kuna muda unatakiwa ufanye vitu vya msingi zaidi. Tunasema play simple game, si ndio? Ukiplay simple game manake yeye ni kiungo mshambuliaji, kutoa tu assist ni moja kati ya kazi ya kwanza ya kiungo mshambuliaji, ukiachana na nini na kufunga goli. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo binafsi natamani kumuona Elie Mpanzu avifanye, lakini ni mbaya kwake kwa sababu anazidi kupoteza confidence ya yeye mwenyewe binafsi, confidence kwa kocha kuendelea kumpanga, kwa sababu kocha obviously anataka nini? Anataka matokeo. Ukimwangalia Libasse Gueye anavyoingia, anatoa kila kitu ambacho kocha yoyote atatamani mchezaji akimpanga afanyaje atoe kuliko Elie Mpanzu. Manake kuna mchezaji productive, lakini kuna mchezaji ambaye yeye anataka kuentertain binafsi. Kama kocha atataka mchezaji ambaye ni productive kuliko mchezaji ambaye ni more entertainer kuliko kuisaidia timu. Ataendelea kusugua benchi kwa namna hiyo, kwa uchezaji huo ambao anaucheza, kwa sababu ni uchezaji ambao hauisaidii timu zaidi kuliko kumsaidia yeye mwenyewe binafsi. Hata yeye mwenyewe binafsi pia unaendelea Kumshusha kwa sababu haumpi matokeo binafsi.
Sasa
Hata wale ambao tunazungumzia sasa hivi tunasema tetesi ambazo wanamtaka, si ndio? Hawezi kumchukua mchezaji ambaye haisaidii timu, kwa sababu utachukuliwa sehemu moja kwa sababu umefanya kitu. Sasa utachukuliwaje wakati ufanye kitu?
E bwana, tuambie kwa ufupi sana kuhusiana na uwezo sasa kikosi cha Simba wamempasua Stade Malien goli moja. Vipi unaona ni timu imeunganika au kwa uchache sana, kwa kuzitaja tu sehemu kulikuwa na mapungufu kwa nani na nani na nani, pengine ingekuwa bora zaidi angekuwepo nani? Mfano kwa Kapombe pale alikuwepo Duchu ambaye sio kawaida watu kumzoea kumuona pale. Lakini maeneo mengine unayonaje? Tumemwona Ture pale, vipi unamwona ni mchezaji bora na maeneo mengine ambayo umeona kwenye mchezo, ubora wa Simba ulikuwaje?
Simba wameshinda, lakini Simba kuna maeneo mengi sana ambayo hawako sawa. Kwanza eneo la kwanza la timu nzima la physical, sio Simba hawako timamu kimwili.
Physical unamaanisha nini? Unagundua nini katika utimamu? Unagundua kitu gani?
Katika utimamu unagundua vitu vingi sana. Kufika kwenye maeneo husika kwa wakati, unaangalia kuna kipindi Stade Malien wachezaji waliamua kureact. Yaani kila mpira unapofika unamkuta mchezaji wa Stade Malien kuliko mchezaji wa nani? Wa Simba. Kuna pasi ambazo ulikuwa unaona kabisa inapigwa kwenye njia, mchezaji wa Simba anatakiwa afanyaje? Afike eneo hili, lakini unakuta mchezaji afanyaje? Hafiki. Nini shida? Manake wachezaji hawako timamu kimwili kureact katika muktadha huo. Unaona kabisa duels, kushindana kimwili, asilimia kubwa Simba walikuwa wanafanyaje? Wanashindwa kwenye mashindano ya nini? Ya kimwili. Unakuta mchezaji wa Stade Malien anafanyaje? Wachezaji walikuwa wanaanguka sana muda mwingi.
Sawa, tukiliacha kwanza hilo la kuanguka sana na kutokuwa fiti, hebu tuangalie kwa uchache, dakika chache, sekunde chache tu, watu ambao sasa walikuwa hawako katika ubora kwenye uwanja kwa upande wa Simba.
Elie Mpanzu tunamweka pembeni, tushamzungumzia.
Sawa.
Sehemu nyingine ambayo haikuwa sawa na bora zaidi ni sema tu hawajatesti ni eneo la center back la Ismail Toure. Ni kati ya mchezaji ambaye yuko kwanza slow, lakini pia hajiamini. Unajua kuwa na confidence kama center back, kuna vitu vingi sana ambavyo vinakupelekea wewe umtishe pia mshambuliaji, si ndio?
Au umvutie mshambuliaji kuja kupress.
Yes. Kwa hiyo ukimwangalia, yani unaona kuna kitete kwenye miguu yake, lakini pia hata kuna vitu ambavyo anatamani kuvifanya ama kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi natamani kumuona anavifanya sivioni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya character ya namna ambavyo anacheza.
Anacheza. Hebu tuangalie sasa kwa upande mwingine tuangalie mchezaji mwingine.
Upande mwingine ni kwa Duchu. Duchu anatakiwa ajitathmini. Unajua Duchu ameshakuwa Simba muda mrefu, amekuja akatolewa kwa mkopo, akaenda kucheza huko tena amerudishwa. Tunategemea wewe kama mchezaji ambaye ni kijana utoe changamoto kwa mchezaji ambaye hayupo kwenye nafasi yako. Binafsi bado sijaona Duchu akionyesha njaa ya kuweza kuitaka ile nafasi. Hajiamini, mipira mingi unaona anawahi kuitoa wakati ilikuwa ni issue ya kuendelea kudrive mpira. Yaani sehemu ya kudrive yeye anatoa pasi, sehemu ya kutoa pasi yeye anafanyaje? Ana drive. Kuna vitu alikuwa anavifanya vice versa. Sio tu leo, lakini kwenye michezo mingi. Eneo lingine ambalo sikuona liko very strong ni eneo la katikati. Lakini pia kwenye Katikati, ni kwa upande wa Alassane Kante.
Kwa upande wa Kante.
Akiwepo Alassane Kante na Yusuf Kagoma, tunategemea Alassane Kante yeye awe ni connector kutoka kwenye kiungo kwenda kwenye kiungo cha ushambuliaji. Lakini leo unaona kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinafanyika kwa Alassane Kante vilikuwa haviendi kwa usahihi. Kwanza pasi nyingi sana leo amepoteza, lakini pia bado naendelea kusema kwamba Kante ni mchezaji mzuri, lakini ile body physique yake haimpi flexibility ya yeye mwenyewe kucheza kwenye eneo la kiungo cha kwa mfano ukimwangalia Nabi Kamara kwenye eneo hilo hilo akicheza kwenye eneo la kiungo namba 8, si ndio? Ni tofauti na Kante. Ila utofauti wao, Nabi Kamara yeye ni flexible, yani Yuko press resistance, anaweza kutani kwenye eneo lolote akiwa na wachezaji wapinzani hata watatu na akashinda ile nanili press ya hawa wachezaji. Kante hawezi, si ndio? Utofauti anacho mudu kucheza vizuri na kwa ufasaha ni vertical pass ambazo asilimia kubwa viungo wengi, sio tu Simba, viungo wengi wa Tanzania hawana hicho kitu cha ambacho anacho Alassane Kante. Ambacho amekosa kwanza ni ufiti wa mwili, lakini pili usahihi wa matendo kwenye eneo lake kufika kwa wakati. Unaona kuna mazingira Kante, unajua hawezi kumaliza mechi mpaka amshikeshike mtu, mpaka amshikeshike mchezaji. Maanake ni nini? Maanake anakuwa hafanyi vitu kwa usahihi kulingana na mechi ambavyo inaenda.
Kuna mchezaji mwingine tofauti na Kante kwa kumalizia? Wengine walikuwa bora.
Wengine walikuwa bora binafsi, lakini ameingia Morris Abraham pamoja na Joseph Luemba, si ndio?
Luemba.
Lakini sijaona Morris Abraham ambacho amekifanya actually binafsi. Nadhani pia confidence pia kwa Morris Abraham nadhani inaendelea kushuka kuanzia kwenye mechi ya nyuma ambayo amecheza, sijui ni nini ambacho kinamkuta, lakini binafsi nilitegemea angeingia angebadilisha rhythm ya nini ya timu kutokana na energy ambayo yuko nayo. Kuna muda nilikuwa naona ana roam tu anazunguka, kwa sababu kuna mpira huko sehemu wewe umeingia mchezaji ambaye umeingia kwenye substitution, tunategemea uwe na energy kubwa kuliko ambao wapo, lakini sasa umeingia alafu tena wewe ndo unatembea. Ni vitu ambavyo pia yeye mwenyewe binafsi anapaswa kufanyaje, kuanza kuviangalia siku baada ya siku, sababu vitaendelea kumwathiri kwenye uchezaji wake.
Bwana, tulikuwa tunapiga story hapa kuhusiana na kikosi cha Simba ambacho kinacheza na Stade Malien. Wengi walikuwa wanasema Simba hatakuwa na pointi zozote, lakini Simba ndo huyo amepata pointi 5, lakini haendi kokote na haina msaada kokote, ingawaje amevunja ule mwiko au ile tabia ambayo pengine ingejengeka, watu wangesema kwa Mkapa anatoka mtu. Sasa Simba sijui kama watairudia ile kauli ya kwa Mkapa atoki mtu, wakati Petro de Luanda waliwapasua Simba kwao kwa Mkapa atoki mtu. Sasa nao wameenda kumpasua Stade Malien. Sijui hiyo kauli itarudi tena, lakini naamini itaenda kuwasaidia Simba kwenye mwendelezo wa michezo mingine itakayochezwa kimataifa kwa miaka ijayo au matukio mengine yanayofuata. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kwamba umechagua Like Media. Endelea kusubscribe na kucomment kwa sababu hapo ndo sehemu pekee ambapo patakuwezesha kupata taarifa na michapo mbalimbali ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, chao.